Ili
Sogeni kidogo hapa. Sogeni kidogo. Sogeni kidogo hapa.
Baba Mzee Msumi.
Naam.
Hongera sana bwana.
Mimi nashukuru.
Goli moja dhidi ya KMC, watu hawakutarajia hii.
Hapana, unajua huu ni mpira. Na hakuna timu ndogo, nishawahi kusema kwamba timu zote zina hadhi sawa. Ndio maana hata wale mnawasifia nilikwambia wale sisi tunahesabu kama timu nyingine. Kwa hiyo hata hawa na siku zote timu kama, kwa sababu hao wanakuja napotelea mbali. Wanajua watashuka daraja, lakini mgonjwa anataka kufa na muuguzaji. Haya ishawahi kuwakuta Simba. Leo umeshuka daraja, Simba akapigwa mbili na magoli yote mfungaji ilikuwa Madundo Mtambo. Sasa tulikuwa tunajua kabisa hivi kama ungekuwa na kaza miezi zote wasingekuwa katika hali hii. Lakini kikubwa cha msingi tu ni waombe wana Yanga, wapenzi wanachama wa Yanga, tuendelee kusapoti timu yetu. Lakini sisi ndio mabingwa tena kwa mara ya 5. Narudia tena kauli yangu, sisi ndio mabingwa tena.
Bado mechi hazijaisha Mzee Msumi.
Bado mechi hazijaisha mzee Msumi.
Sisi ndio mabingwa.
Ligi bado.
Nakubali ligi bado. Bado mechi ngapi? Tushapunguza leo 9. Kwa hiyo wewe subiri, sisi ndio mabingwa.
Wataki wasitaki.
Uwezo unaonekana.
Bwana Mzee Msumi, kucheza na timu ambayo iko mkiani na inawapa tabu kiasi hiki.
Jambo la kawaida una. Hata nyinyi mnaopenda timu zenu Ulaya, timu ndogo zinafunga timu kubwa. Sasa sioni ajabu Yanga kuteleza. Nasema hivi, kubwa wana Yanga tushikamane. Kubwa tuwape ushirikiano viongozi wetu na benchi la ufundi, lakini sisi ndio mabingwa.
Sio kwamba ile ambalo linasemekana watu wameanza kucheza mechi zenu Mzee Msumi.
Sasa hilo silijui. Mimi nasema kile ninachoona kwenye macho yangu, naongea kwa kauli yangu. Haya maneno ya pembeni mimi si ajali. Na ndio maana wengine wakasema wale wametoka nyumba nyeupe, lakini washasahau Zanzibari walikwenda kuvalia chooni. Lakini bahati mbaya mimi nalaumu sana hawa wachambuzi wa mchongo. Ukweli hawataki kusema. Sasa huu katika jamii hausaidii. Si jambo la kawaida kumkuta kobe juu ya mti. Ukiona kobe juu ya mti jua kapandishwa na binadamu, sio maisha yake. Sana mchezo wa mpira ni mchezo wa bayana. Leo marefali wao nje waliwataka wao. Lakini baada ya mechi tumemsikia Shabalala anachosema. Kwa nini hapa tuna marefali? Washasahau. Ndio nisema dabi hata ikapigwa hata Bunju, Yanga tuteka timu tu.
Unasemaje Mzee Msumi?
Dabi hata ikapigwa hata Bunju idabi.
Pale pale kwenye uwanja wao.
Hapo hapo kuna shamba lao la mpunga.
Wanapoamka na kulala.
Pale pale, kwa sababu Bunju na pale hakuna tofauti.
Ndio.
Kijesha mvua hapa na jaa maji. Lakini kimsingi dabi imekwisha, sisi tunahesabu kama ajaye ndio saizi yetu. Nia na mazumuni, kauli mbiu yetu ni ile ile. Daima mbele. Lakini kuna mesali moja ya wasema hivi, ngedere katema bungo, msitu umenona, nyani ya kondi.
Hiyo ina maana gani?
Hiyo ina maana gani mzee?
Ukiwa unamaanisha nini Mzee Msumi?
Hivi kazi ya macho nini?
Kuona.
Kuona, kusikia.
Kazi ya masikio? Kilichotokea pale nini? Sasa ndio ngedere katema bungo. Goli mbili tukachomoa.
Wamesema
Sasa ngedere katema bungo, msitu umenona, nyani ya kondi.
Amkondi wananchi.
Hatukondi wananchi.
Lakini wananchi inaonekana ni kama substitutions za kocha ni kama haziwafurahishi kabisa.
Sio kazi yetu, sio kazi yetu.
Sio majukumu yenu, lakini
Nasema hivi, huyo anasema hivi anakosea. Hata ukimpeleka mgonjwa hospitali mwenye majukumu daktari, yeye atajua kuti matibabu yake nini, nimpe dozi size gani. Sasa kazi ya mwanachama na shabiki kujaza uwanja. Mambo ya kitaalamu ndio wameajiriwa watu.
Asante baba Mzee Msumi.
Na wengine wameenda mbali.